MASISTA, tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Mimi naitwa Pascal Joseph Maziko, ni mratibu wa programu ya utume wa familia ya Nyumba Aminifu. Naitwa Maternal Lives Tanzania kutoka taasisi hiyo, lakini pia nimekuwa mmoja wa wawezeshaji wa programu za vijana, programu za watoto, programu za wazazi, na nimebahatika kukutana na ninyi ambao nitaomba mjitambulishe. Hiki ni kipindi maalum kabisa, wewe mtazamaji wa Maternal Lives TV, kipindi maalum kabisa katika kuhamasisha vijana wengi hasa watoto wa kike kupenda kumtumikia Kristu katika wito huu wa utawa. Hivi basi tutawasikia hawa akina dada ambao wamejiunga, wako nyumba ya malezi, ni nini ambacho kimewavutia na je, wanaweza kuambia nini wasichana wengine ambao wanajisikia wito kama wao. Basi niwakaribishe mjitambulishe, alafu tutakwenda taratibu hivyo tuweze kumjuza huyu ambaye anaweza kapenda kweli na yeye mwanae au ye mwenyewe ni binti kushiriki katika utume hasa wito huu wa utawa. Labda tuanze na dada pale, jitambulishe, baadaye utajitambulisha. Ndio.
Kwa majina naitwa Novisi Scholastica James Bura, nimetokea Kiteto.
Ndio, labda tutoe sauti kidogo ili aweze kukupata vizuri. Umesema Sister Scholastica?
James Bura, nimetokea parokia ya Kiteto, jimbo kuu la Arusha.
Ndio. Ndio. Asante, karibu.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Mnovisi Maria Cleophas Andrea, natokea jimbo la Kigoma, parokia ya Kasanga.
Aha. Na wote mmekuja kujiunga na shirika hili linaitwa Santa Gemma Galgani. Huyu wa mwaka 1878 mpaka 1903, huyu ndo alianzilisha hilo shirika.
Ndiyo.
Sister, ni nini kilikuvutia kuingia kwenye wito huu?
Kwa kweli mimi kitu ambacho nilikipenda ni kitu kidogo sana ambacho kimeweza kunifanya nikawa hivi. Kwanza kabisa, siku moja mamangu mdogo aliniambia, shika shilingi 200 kanunue mua. Nikaenda sokoni, nikamkuta sister naye alikuwa anapita pita. Hasa roho ikawa inanisita nisinunue ule mua, nimpe shilingi ile 200 nimpe yeye ili tu nijenge basi urafiki na yeye. Ndio kilichonivutia. Na hasa nikapenda jinsi anavyotembea, tembea yake, jinsi anavyoongea. Nikamwambia unaitwa Sister nani? Uzuri tena naye akajitambulisha akasema mimi naitwa Sister Scholastica. Basi kuanzia siku hiyo nikavutiwa.
Kwa hiyo kumbe wewe katika maisha yako tu kawaida umetumwa sokoni, ukamuona sister, ukavutiwa na maisha yake na ukawa unatamani basi ikiwezekana basi hata ujenge urafiki ili uweze kujua zaidi juu ya maisha yake. Na sister hapa?
Mimi kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kunijalia huu wito. Mimi jinsi nilivyovutiwa, kwanza kabisa nilikuwa sijawahi kumuona sister. Yaani mimi nilikuwa tu mwalimu shuleni akisema, wewe kila mtu aseme anataka kuwa nani katika maisha yake. Mimi nilikuwa tu nasema nataka kuwa sister. Sijawahi hata kumuona. Pia nilikuwa nasikia kwamba kwa masista kuna kusaidia watoto wasiojiweza, kuna kulea watoto yatima. Yaani hapo ndo nikawa napenda kabisa zaidi. Wakawa wananiambia utaweza, nikasema ndio, mbona watoto kule wapo nitakuwa nawalea watoto wa yatima. Ndipo nikaenda kwa masista, sista akanieleza jinsi wanavyoishi, nikavutiwa sana na haya maisha ya kumtumikia Mungu, kuwasaidia watoto wa yatima wapo ambao hawajiwezi, wengine wanazunguka, badala ya kuzunguka sisi tunawachukua, tunajitoa sadaka, tunawalea, yani tunawafanya kama watoto wetu. Hicho mimi ndo kilichonivutia zaidi katika maisha haya.
I see. Wazazi wenu, wewe wazazi wako umesema wako Kiteto.
Wako Kiteto.
Wote wapo?
Ndiyo.
Ndio. Ulipowaambia wazazi kwamba unajisikia wito kuwa mtawa, wao walisemaje?
Kwanza kabisa Sikuambia mapema. Nilinyamaza basi nikawa nasali tu. Ikawa tu siri yetu mimi na sister kwamba mimi nataka nimfuate ne. Nilipokuwa darasa la tatu nikamwambia na mimi nataka kuwa sister. Akasema sasa subiri umalize shule alafu tutaongea. Sasa ikawa tu siri yetu mimi na sister mpaka la tano, la sita, la saba. Nilipomaliza tu shule nikamwambia baba, baba mimi nataka kuwa sister. Baba akaniambia mbona mama yako hakuwa sister? Nikamwambia huyo ni mama na mimi nataka kuwa sister. Akasema nenda kaongee na mama yako. Nilipomwambia mama, mama hakusita, akanipeleka.
Na sister, na wewe ikawaje umeenda kuwaambia wazazi, au na wewe ulikaa kimya kwanza au ilikuwaje?
Mimi sikukaa kimya. Tangu tu nilivyokuwa mdogo, yani mimi sana nilikuwa navutiwa na maisha ya kuwa sister. Japo nilikuwa sijaona, lakini nilikuwa nataka kuwa sister tu. Namwambia mama nataka kuwa sister. Ananiambia kazana mwanangu kusoma, Mungu atakusaidia nitakuwa sister. Nilivyomaliza shule, nimemaliza shule 2013, nikamwambia wazazi sasa mimi nataka kwenda. Wakasema hamna shida, unachagua uende kwanza kusoma usista au unataka uende kwanza sekondari. Nikasema mimi nataka kwanza kwenda kuwa sister. Nikaenda nikasoma chuo cha ufundi, nikamaliza mwaka mmoja. Ilipofika 2016 ndo ni 2015 nikaandika maombi ya kujiunga
Na shirika hili.
na shirika hili la MASISTA Mtakatifu Gemma Galgani. Wakanipokea. Walivyonipokea 2016 ndo nikaja huku kuanza aspiranti.
Aha. Na Sister Scholastica, wewe baada ya kuona sasa umemwambia huyo sister ambaye alikuwa anakuongoza kwa miaka kwanza karibu mitano toka darasa la tatu, miaka 4 mpaka ukamaliza darasa la 7, na hicho ulikuwa umekiweka tu moyoni, mnashirikishana tu na huyo sister, yani umeliweka siri kwamba hili nikija siku hiyo kuambia wazazi hata sijui itakuwaje, lakini ukakaa nalo kwa miaka 4.
La tatu.
Mimi naona ni muda mrefu kweli umekaa na siri hiyo. Sasa ulipokuja kuwaambia wazazi wakapokeaje?
Kwa kweli baba alikuwa anataka kukataa lakini mama anapinda. Basi nikawa namwambia mama mara nyingi, mama msisitize baba. Akasema baba yako hata ada hawezi hata nauli tu hawezi akakupa. Lakini mwishowe tu akasema acha aende. Mimi siwezi kunanihi maisha ya mtu, siwezi kuamua maisha ya mtu. Kila mtu ni alivyopangiwa na Mungu. Labda na yeye amepangiwa huko, acha aende. Hakukataa mwishowe, ila ni pamoja na kusali. Sister alinisisitiza kwamba nizidi kusali kusudi baba abadilishe nia yake hiyo ambaye anataka nisiwe mtawa.
Da, hiyo safari mtazamaji wa Matayos Lives TV umeisikia safari ya hawa akina dada ya kutoka katika familia kuelekea utawani. Ulizaliwa mwaka gani dada Schola?
Nilizaliwa mwaka 1997 nimezaliwa.
Ulizaliwa 97. Na nikumbushe jina?
Naitwa
Maria.
Sista Maria. Na Sista Maria umezaliwa mwaka gani?
Nimezaliwa mwaka 1999.
Dada Maria amezaliwa mwaka 1999 na dada Schola amezaliwa mwaka 1997.
97.
Na umesikia safari yao jinsi walivyosikia huu wito, lakini kwa wazazi palikuwa kidogo kama hawapokei, lakini baadaye wakaona hapana, hawa wameitwa, basi wacha waende, kwa sababu huu ni wito. Kwa hiyo ni kitu kimoja ambacho tu msichana anayetazama labda kipindi hiki au wazazi, mnasikia hawa ambao wametoka kwa wazazi, lakini jinsi ambavyo walikuja kuwashirikisha wazazi, na nina hakika palikuwa na
Ndiyo.
changamoto mpaka kufika darasa la 7. Unajua katika shule zetu hizi na ninyi ni mabinti warembo wazuri tu, kuna maisha haya unakuta katika mchanganyiko wa wavulana, wanaweza kwambia bana wewe ni mrembo utakuwa Girlfriend wangu nitakuoa, labda nitafanya hivi nini nini. Hiyo nyinyi mliivukaje hapo kwanza? Tuanze na dada Schola alafu baadaye dada Maria.
Kwa kweli changamoto zipo. Changamoto zipo sana. Hasa kilichonisaidia kila mara ninapokuwa nyumbani, ninaambiwa kwamba nijitenge nao hao marafiki ambao wana namna ambazo hazimpendezi Mungu. Na hasa katika maisha haya ya utawa nilikuwa naambiwa kwamba hasa niwe mtu wa sala. Kwa hiyo nitakapokuwa nimekaa katika vikundi mbalimbali ya hao marafiki ambao sio wazuri, napaswa ninyamaze au nisichangie kama wanavyotaka, nisichangie neno lolote lile, kusudi tu muda huo basi kama wakati huo kama tunaongea labda wanaongea hayo mambo, nisishiriki chochote kusudi nisiwe rafiki na mimi nikawa mwenzao. Ndio kilichonisaidia na hasa kusali. Changamoto zipo.
Ehe, dada Maria, na wewe umepitaje hapo kwanza mpaka ukaweza kuchomoka na kuja kuingia hata katika shirika?
Mimi kilichonisaidia sana sana, niliomba ushauri kwa mama yangu. Mama yangu akaniambia, kweli unapenda kuwa sister na changamoto ndo hizi. Wengine wanataka wakuoe, we unataka kuwa sister. Akaniambia, mwanangu, kitakacho kusaidia wewe sali sana, pia ujitenge na urafiki wa hawa watu wanaotaka kufanya kitendo kama hiki. We ujikabidhi kwa Mama Bikira Maria, ndiye atakaye kuongoza katika maisha yako haya uliyoyachagua. Zaidi sana ni kujitenga na urafiki mbaya ambao unaweza kusababisha maisha haya kuyaacha. Unazama zaidi katika sala na kumwomba Mama Bikira Maria kama Mtakatifu Gemma alivyokuwa anapenda sana kukaa mbele ya Yesu wa Ekaristi. Na yeye pia aliyapitia hayo majaribu, lakini zaidi kilichomsaidia na yeye, mama yake alikuwa anapenda sana kukaa mbele ya Yesu, akawa anamsisitiza na yeye Mtakatifu Gemma aendelee kukaa kwa Yesu wa Ekaristi. Na sisi ndio hicho hicho kinachotusaidia mpaka leo hii tumefika hapa. Sala tu ndio mwongozo wa maisha yetu.
Basi mtazamaji wa Maternal Lives TV, umesikia kauli ya dada hapo, dada Maria, lakini pia tumemsikia dada Scholastica wanakuambia ile safari haikuwa rahisi, changamoto zipo, lakini kilichowasaidia kwanza ni kukaa kimya, kutoshiriki au kutoshadadia, nini wanasema, yani kushadadia mazungumzo ambayo yanaweza kukutoa kwenye uelekeo. Mtakatifu Yakobo katika waraka wake kwa watu wote sura ya kwanza aya ya 12 hadi ya 14 amesema juu ya majaribu, na wao wanasema waliyapitia. Anasema majaribu, mtu anapojaribiwa asije akasema anajaribiwa na Mungu, kwa sababu mtu anasema hujaribiwa anapovutwa na tamaa zake mwenyewe, na hizo tamaa zinaweza zikasababisha dhambi, na dhambi baadaye ikupeleka kwenye mauti. Hivyo basi unapoona kabisa hili au mazungumzo haya au huku tunakoelekea, hawa wanaweza kunisababisha mimi nikaanguka kwenye dhambi. Wao wamesema kukaa kimya na kujitenga na watu wa namna hiyo, basi ni moja ya kitu ambacho kimewasaidia. Lakini pia msisitizo wa wazazi, wamekuwa wakiwauliza wazazi tufanyeje? Changamoto ndio ziko hizo. Nimesikia mama yake Scholastica anasema alikuwa anamwambia lakini changamoto ni nyingi, au dada Maria hapa anasema umeambiwa, unaona wavulana wanakufuata, afu na wewe ni binti tu mzuri na nini, wanakuambia watakuoa, watafanya hivi. Lakini angalia wewe, msikilize Mungu, uwe mtu wa sala. Kwa hiyo sala wametuambia hapa ni kitu kimoja kikubwa kabisa ambacho kimewasaidia wao wakaweza kuchomoka huko katika zile changamoto za shule ya msingi na baadaye wakaweza kupenya kuja kuingia shirikani. Baada ya kuingia shirikani, mmefanya huu mchakato wote mpaka mkaweza mkafika. Hapo mlifanya nini? Baada ya kumaliza darasa la saba, mlichukua hatua zipi za kuweza mpaka mkapenya mkaweza kujiunga na shirika hili la Mtakatifu Gemma wa Galgani? Dada Scholastica.
Kwa kweli nilipomaliza shule nikaenda kusomea kozi ya ufundi. Nilipomaliza Nikawa sasa mkubwa tayari wa jumuiya ya masista kwamba anajua na mimi nataka kuwa mtawa. Kwa hiyo akaniambia niandike barua ya maombi kuingia shirikani. Baada ya hapo nikaandika, baada ya kuandika tukaituma shirikani, wakasema tayari maombi yako yamekubalika. Wakanirudishia fomu, basi nikajaza, nikarudisha. Na mwaka 2016 ndio nikaanza hatua ya kwanza ya utawa Kondoa kama mwaspiranti.
Kama mwaspiranti. Aha, na dada Maria,
Mimi nilivyomaliza shule ya msingi, nikaenda padre akasema wale wote wanaopenda kuwa masista.
huyo padre alikuwa ni anahusika na nini?
Yeye alikuwa ni paroko wa kwetu.
Aha. Kwa hiyo kumbe ni kuna uzuri kuwashirikisha hata mababa paroko kwamba bana, mimi najisikia wito huu, halafu unaweza kutuonesha njia. Ehe, ikawaje?
Naweza. Alikuja kigangoni kwetu akasema wale wote wanaopenda kuwa watawa waje kujiandikisha. Tukaenda, hata mimi nilikuwa mmoja wapo, tukajiandikisha, ilikuwa 2015. Wengine wakatutangulia kwenda, mimi nikabaki. Nikaenda kusomea kozi ya ufundi. Nilivyomaliza 2015 mwezi wa 11 nikarudi nyumbani, akasema tuandike barua. Tulivyoandika barua tukajaza fomu zote tukamaliza, tukatuma vikaja mpaka huku Dodoma. Baada ya hapo majibu yakaja, wakasema kwamba unahitajika kwenda kujiunga na utawa wa Mtakatifu Gemma Galgani Dodoma. Baada ya hapo mimi nikajiandaa nikaja. Nilipofika wamenipokea vizuri kabisa mpaka wito ukaongezeka kabisa, nikapenda. Mpaka leo nipo hapa. Namshukuru Mungu.
Kwa hiyo mwaka 2016 ukaweza kujiunga ni Kondoa, si ndio?
Ndio.
Ndio hapo kwa mlianzia kuwa maaspiranti.
Aspiranti. Ndio.
Hivi kuna tofauti gani kati ya aspiranti na novice?
Aspiranti ni hatua ya kwanza kabisa. Yaani unapokelewa, unakuwa unaelekeza vitu vidogo vidogo, kwa sababu tumetoka familia tofauti na pia tumelelewa tofauti.
Ndio.
Kila mtu kadiri alivyolelewa na mzazi wake. Kwa hiyo pale tunapokusanyika pale unakuta kwa mfano kitabia hatufanani. Kwa hiyo tuna aspiranti ni hatua ya kwanza ya kumuelekeza mpaka unanyoka kwenye mstari, mnakuwa yani mpo sawa. Wakikwambia fanya hivi, tabia zote zile ambazo zilikuwa labda sio nzuri unaziacha. Unakuwa na tabia nzuri. Ndio hatua ya aspiranti.
Aha, kwa hiyo mnajengwa ni majiundo ya kuwafanya kwanza mtoke katika ile hali ya kinyumbani na maisha ya nyumbani na mazoea ya nyumbani, hasa mje kwamba mnaingia kwenye jumuiya sasa.
Ndio.
Hii jumuiya ya watawa, huwa tuna taratibu hizi, tunaishi hivi, tunasali, labda tunafanya vitu kwa pamoja, tunakuwa kwa shirika, ili walau uweze kujua kumbe haya ni maisha ya jumuiya sasa, na mnakuwa pamoja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kitu kizuri sana. Na sasa ukishamaliza uaspiranti unaofanya kwa miaka mingapi? Na mpaka uweze kupiga hatua sasa labda kwamba umekuwa sasa ni mnovisi kama mlivyo sasa?
Mmoja. Mwaka mmoja aspiranti.
Ni mwaka mmoja. Kwa hiyo kumbe mwaspiranti ni mwaka mmoja. Baada ya mwaka huo sasa mnapiga hatua. Na hiyo hatua sasa unaambiwa tu nenda wewe mnovisi au inakuwaje? Pana mchakato gani hapo? Kuna kuomba labda tena au kuna ushauri gani au panakuwa na masomo labda, kuna mitihani labda? Unafanyaje kutoka kwenye uaspiranti kwenye unovisi? Dada.
Kwanza kabisa ukianza aspiranti unakaa mwaka mmoja, unakuwa tayari umeshaelewa taratibu za shirika na vitu, yani vitu vingi vingi tu umeshakuwa umeshajifunza. Hasa mwaka unaofuata wanasema postulanti miaka 2. Ni hatua ambayo ni hiyo hiyo, lakini ni hatua za maisha ya utawa. Kwa hiyo unakaa upostulanti miaka 2. Mwaka mmoja unakaa Kondoa na mwaka mwingine unakaa huku Mpwapwa. Mwaka Lumumba.
Mpwapwa sehemu gani? Aha, ndio.
Ukikaa mwaka wa kwanza unakaa Kondoa na mwaka wa pili unaenda kumalizia.
Novisi mwaka wa kwanza.
Kwa hiyo kumbe hapo kumbe kuna hatua mimi nilikuwa hapo sijaijua hiyo. Kumbe ukitoka mwaspiranti unaenda kuwa mpostulanti.
Ndiyo.
Na kutoka mpostulanti ndio utaenda kuwa novisi.
Ndiyo.
Hapo kuna mwaka mmoja wa kuwa aspiranti, kujua walau shirika na taratibu zake. Halafu kuna miaka miwili ya kuwa mpostulanti.
Ndiyo.
Unakaa mwaka mmoja kwanza Dodoma, Kondoa, halafu baadaye mwaka mwingine naenda Mpwapwa.
Ndiyo.
Baada ya hapo sasa ndio naenda kuwa mnovisi.
Ndiyo.
Sasa huko kwenye upostulanti mnajifunza nini? Maanake huku sasa si nimeshalijua shirika kama mwaspiranti. Sasa kwenye upostulanti tena na kwenye kuna nini huko?
Ni mwendelezo huo huo ambao una hatua ya kipostulanti ni unakaziwa maarifa kwamba je, umeshikilia vizuri, na kuna masomo ambayo unaweza ambayo wanatoa unajifunza, na hapo sasa wanaangalia bidii yako kwa yale uliofundishwa mwaka wa kwanza. Je, umeyashikilia vizuri au bado unarudi nyuma? Kwa hiyo wanaangalia basi kama umeshakoma wanakusogeza mbele. Ndiyo.
Unataka kuongeza hapa Sister Maria?
Hivyo hivyo wanaangalia bidii yako katika masomo na pia zaidi kitabia. Kama tabia imebadilika au bado haijabadilika. Kama imebadilika wanakusogeza mbele. Kama wanaona bado bado wanakuacha kwanza, wanaendelea kukuelekeza na kukufundisha zaidi.
Wanakurudisha tena nyuma.
Kwa hiyo kumbe kipindi hicho cha upostulanti kinakuwa sasa cha kuona, je, haya uliyoyapata kwenye uaspiranti unaweza ukayaishi, kwa sababu hiyo ni sehemu ya maisha ya utawa wenyewe. Sasa wanakuona kama umekomaa kwamba sasa unaweza ukaelekea huko au bado una nyumbani kwenu, unaelewa? Au kama hivyo unasema huyu bado hajakomaa huyu. Kwa hiyo wanaweza sikupe hatua zaidi ya kwenda kuwa mnovisi. Na unovisi unaokaa kwa muda gani?
Miaka
Miaka?
2
Mwaka
Mwaka mmoja.
wa sheria za kanisa.
mmoja unajifunza sheria za kanisa.
Ndio.
Mwaka wa pili unaenda kichungaji, kujifunza zaidi maisha kabisa ya utawa jinsi alivyo na maisha ya jumuiya.
Ndio. Na baada ya hapo?
Jinsi yaani unajifunza maisha ya jumuiya, jinsi watawa wanavyojifunza, ili kusudi utakapokuwa sister usipate nani labda watawa wanakaaje. Kwa hiyo ndio mwaka huo wa pili unajifunza hasa maisha ya jumuiya, maisha ya kukaa pamoja na watawa. Sasa unakaribia kuwa mtawa.
I see. Sasa hapo yani toka ulivyoanza kuwa mwaspiranti hurudi nyumbani kabisa? Yani wewe unakuwa huko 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 shirikani au inakuwaje?
Aha.
Unaenda.
Ikifika upostulanti mwaka wa kwanza ule, ikifika mwezi wa 12 mnapewa likizo, mnaenda kuwasalimia wazazi, mnaenda yaani hiyo mwezi wa 12 mkienda Januari mnarudi mnaripoti shirikani ambako ni huku nani Mpwapwa.
Mpwapwa. Sasa kumbe kwa hiyo kuna likizo kumbe huwa ipo.
Na likizo
Unarudi kwa unaenda kabisa nyumbani.
Unaenda nyumbani mwezi mzima.
Na unakuwa unaishi pale nyumbani au unakuwa unaenda shirikani?
Hapana.
Unakaa tu nyumbani.
nakaa.
Unasaidia wazazi shughuli za kawaida na nini.
Ndiyo.
Sasa huko ukikutana na ile changamoto tena ya wale waliokuacha, wale labda wavulana walikuwa wanakuambia watakuoa, watafanya nini. Ukikutana nao sasa huko si inakuwa kazi nyingine tena.
Wanakuheshimu zaidi.
Kwanza kabisa ukienda wengine wanaogopa kwa sababu tayari umesha kuwa mtu mwingine.
Ndio. Umekuwa mtu mwingine.
Umekuwa yaani sijui nisemeje, umekuwa yaani na hata kutembea wanaona kama vile ni tofauti, hata kuongea inakuwa tofauti kwa sababu kule ni wanafundisha tena, yaani wanaondoa zile tabia za kinyumbani
Ndio. Wewe mwenyewe namna ya kujiheshimu, umeshajitambua, unajua kwamba mazingira haya mimi sitakwenda au mazingira haya nitakuwa huku, jinsi ambavyo unawasiliana na wanajamii wakiwemo hata hao wenye changamoto zao.
ya kujiheshimu tayari.
Kwa hiyo unajikuta kumbe wakija na za huyu ameshakuwa sister sasa hapa hata ule ujinga ujinga wetu tuache.
Ndiyo.
Basi ni kitu kizuri kabisa. Umesikia kwamba kumbe sehemu ya malezi ni ya kumjengea huyu, ile wanasema kutengeneza ile personality, yani amjenge ili awe katika nafasi hiyo kwamba sasa yeye anaelekea kuwa mtengwa.
Kuwa kutoka kwenye jamii kuwa mtu wa shirika, kuwa ni mtawa na maisha yale ya kitawa ya majiundo, kama Mtume Paulo anavyoandika waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ile ya 7 aya 23 hadi ya 38, akisisitiza kwamba mtawa huyu yeye hujitoa mwili na roho ili amtumikie Kristo, tofauti na binti ambaye anaamua kuolewa, ambaye yeye sasa huwa anakwenda kwa mume na yeye mwili inakuwa sio tena, hana mamlaka nao bali mumewe. Na kama kwa mvulana basi kadhalika kwamba anayeoa hana mamlaka juu ya mwili wake bali mkewe. Lakini sasa kwa hawa watawa, jinsi ambavyo wanalelewa kwenye nyumba zao za malezi, analelewa akiwa anajua kabisa yeye anajitoa mwili na roho kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kumtumikia Bwana wetu Yesu Kristo. Jambo jema kabisa. Sasa huku shirikani inakuwaje? Wao huwa kuna changamoto gani zinakuwepo tena huku kwenye nyumba ya malezi? Tunaona labda baadhi, unaweza kukuta mtu anaamua tena kutoka, anasema mimi jamani, huku naona anapoenda likizo nafikiri ndio anaishia huko huko, anaamua bwana mimi hata sirudi tena. Kati ya wale ambao pengine labda mnaingia nao, wengine mliwakuta, wengine labda wameshatoka sasa, mnafikiri changamoto gani ambazo inabidi mtu ajue kwamba huku kunaweza kuwa na changamoto pia, na hizi mtu asipojua namna ya kuzi control, kuzitawala, pengine inaweza zikamtoa. Tuanze na Sister pale, Sister Scholar.
Asante. Changamoto ambazo zinafanya watoke katika shirika, kwanza, wengine huwa hawapendi maisha ya jumuiya. Mfano, labda umepata kitu chochote, hasa bado unakuwa na tabia ile ya kinyumbani kwamba ache iwe cha kwangu. Hasa anakataa yale maisha ya jumuiya ya kushiriki pamoja, au unaweza ukawa na kitu ukaambiwa utoe kwa ajili ya wengine, kwa sababu maisha yetu hasa ni kumwiga Kristo aliyejifanya sadaka kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hilo pia ni changamoto katika shirika ya kujitoa kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo labda unaweza kawa na mali alafu ukaambiwa utoe iwe ya mtu mwingine. Kwa hiyo hiyo pia inachangia kama vile changamoto.
Mtu anaona wapi hiki changu tena hata haiwezekani. Kama vipi mimi naondoka.
Haiwezekani. Naondoka.
Sister Maria, changamoto gani nyingine au hata katika hiyo changamoto amesema mojawapo katika nadhiri ya ufukara, nadhiri ya usafi wa moyo na nadhiri gani nyingine ya utii.
Ya utii.
Sasa inawezekana hapo kumbe kukawa na changamoto, mtu anaweza kaona bana, mimi hizo siziwezi, bora nirudi nyumbani. Hebu tuambie.
Mimi changamoto ambayo naona ambayo mtu unaweza ukashindwa bila kujiweka mkononi mwa Mungu ni usafi wa moyo. Usafi wa moyo unajitunza kabisa kama Bikira Maria yeye jinsi alivyojitunza. Hajakutana na mtu yeyote, hata kama na yeye alipata majaribu lakini aliyavumilia. Katika maisha yetu haya tunatunza usafi wa moyo. Tunajikatalia mambo yote ya kidunia, raha zote za kidunia tunaziacha, kwa sababu sisi tumetengwa na kanisa. Mungu ametutenga kwa ajili ya Kristu, kwa ajili ya kanisa, kusaidia kanisa. Kwa hiyo tunajikatalia mambo ya dunia, tunajitunza kiroho na kimwili zaidi, ili tuweze kujitoa kabisa bila kuyakumbuka yote hayo ya dunia. Kwa hiyo usafi wa moyo unaweza kuwa ni changamoto kubwa katika maisha yetu. Bila kujiweka zaidi kwa Yesu wa Ekaristi na kuomba msaada wa sala kwa Mama Bikira Maria, hiyo inaweza ikawa ni changamoto kubwa inayoweza kukufanya uache utawa, kwa sababu majaribu ni mengi katika dunia hii. Hata kama upo huku lazima tu kijana kikupenda naweza kakufuata. Kwa hiyo cha kufanya zaidi ni kusali na kumwomba Mama Bikira Maria ili uweze kujitunza kiroho na kimwili.
Basi mtazamaji wa Maternal Lives TV, umesikia kwamba hata kama uko tayari umeshaingia huko kwenye utawa, changamoto bado ziko pale pale. Bado wavulana wanaweza kuwa nakufuata, kuna wanaume wanaweza kukufuata, kwamba wengine wanataka ukutoe huko, lakini amesema kitu kikubwa ambacho ni chetu wote, kila aliyeitwa. Mtume Paulo aliwaandikia Waefeso sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 8, akasema kila mtu anataka kuishi kadiri ya wito alioitiwa. Lakini kitu kimoja ambacho Kristu ametuita wabatizwa wote, wewe uwe ni mwanandoa, uwe ni mtawa, uwe ni wa daraja takatifu la upadri, ni askofu, ni nani, kwanza wote tumeitiwa usafi wa moyo, ambayo tunamsikia Sister Maria hapa ametuambia usafi wa moyo ni changamoto kubwa ambayo inaweza kumtoa mtu kwenye wito alioitiwa. Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 8 imesisitiza akisema, heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Kwa sababu katika safari ya maisha ya miito mbalimbali, wote tunautafuta usafi wa moyo, wote tunataka tumuone Mungu. Na kwa sababu hiyo kwenye usafi wa moyo akasema, hapa mtu anaweza kujikuta anachanganyikiwa hapo, anasema bwana, mimi maisha haya sijui ufukara, utii, si usafi wa moyo, mimi naweza siwezi, ngoja nirudi huko ili nikautumie mwili wangu ninavyoona mimi. Kumbe hajui hata huko unakotaka kwenda bado unahitajika kutunza usafi wa moyo. Kama mwanandoa, kuwa baba wa familia au kuwa mama wa familia, unahitaji kuwa na usafi wa moyo, kwa sababu hiki ndicho ambacho tumeambiwa, tutumie miili yetu kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 6 aya ya 20 akisisitiza kwamba kwa kuwa miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, basi tunahitaji wote kama wabatizwa, awe mtawa, awe ni padri, awe ni mwanandoa, ni mme, ni mke, wote tunaambiwa miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 6 aya 15 hadi ya 20, na ile aya ya 20 ndo anasema kwa sababu hiyo, kwa kuwa tumenunuliwa kwa thamani ya damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, hivyo tunahitaji tuitumie miili yetu kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Mimi nimefurahi sana, nimeshukuru sana katika hilo. Kwa hiyo kumbe hizi zinaweza zikawepo changamoto hata katika nyumba za malezi, kwamba mko kule na mko watawa wote, labda ni watoto wa kike au ni watawa wa kiume, lakini mkaanza kukuta changamoto hizi, bado unaweza ukafatwa na majaribu yanakufata hata huko. Kumbe unahitaji kuwa na msimamo na kuendelea kuwa nuru, kwa sababu sote tumeitwa kuwa nuru. Sasa tumeziona hizo, mnawaambia nini wasichana wengi wanaosikia wito wa kuwa watawa na pengine wanaweza kuwa hawajui cha kufanya? Wapo wanaogopa, pengine hawana hata mtu wa kuwashika mkono, kama Sister nani Schola hapa amesema, nilimwona sister nikamfuata nikamwambia bwana nini, nikaweza kulitunza hili, akawa ananisaidia kukua katika wito huo mpaka nilipomaliza darasa la 7. Na wewe unasema mimi bwana ni hivi, nikawa najaribu namshirikisha na mama juu ya huo wito, lakini kwa naona yale maisha kwamba mimi natamani hata kama nilikuwa sijawahi kuwaona hao masista, lakini kwa sababu nilikuwa nishasikia kwamba mtu anaweza kaishi maisha ya utawa katika maana asiolewe, akawa anaishi tu maisha yake kajitoa mwili na roho. Sasa inawezekana kuna wasichana wengi lakini hawajui la kufanya. Wengine wanajikuta sasa wanaamua kuacha hata hiyo miito mitakatifu, wameitwa huko, lakini kwa sababu hawajui mtu wa kuwaongoza, wakajikuta wamepotea, wameacha miito yao sahihi. Labda tuanze na Sister Schola pale. Unawaambia nini wasichana wengi pengine ambao wanaweza kuwa wamesikia huo wito wa hivyo lakini hawajui cha kufanya?
Kwanza kabisa mi naona wawe wapende zaidi kwenda kanisani, na hasa wanapojisikia wito mtakatifu, wito wa kuitwa mtawa. Kwa kweli labda tuseme kuna parokia zingine wanaishi labda hamna masista, wapo mapadri. Hata mapadri hao hao wanaweza wakawasaidia. Lakini hasa ni kusali na kumwomba Mungu aonyeshe nia yake hasa, na ni kwa njia gani ambayo anaweza akapitia. Maana kwa kweli kwa sasa changamoto zina nguvu. Kwa hiyo usipokuwa mtu wa sala unaweza ukavutwa na marafiki wabaya, alafu ukafuata njia nyingine. Kwa hiyo hasa ni kusali na kumwomba Mungu na Na kwenda labda kuomba ushauri labda kwa mapadri, na wenyewe wataeleza vizuri kwamba natakiwa wafanye nini.
Sister Maria?
Mimi naona kwa wale wote ambao wanajisikia kuwa masista, kwa sababu sasa hivi changamoto ni nyingi ulimwenguni, ninachowaomba waendelee kusali, waendelee kumwomba Mama Bikira Maria, wawashirikishe wazazi, wawaambie. Baada ya hapo mzazi atachukua jukumu la kwenda kwa sista au kwa padri kumwambia kwamba mtoto wangu anapenda kuwa mtawa. Zaidi sana ninachowaomba ni kudumu katika sala na kujitenga na marafiki wabaya. Waendelee kushirikiana na wale marafiki walio wazuri, wapeane mawazo mazuri ya kujenga, ya kuwajenga katika maisha yao ya baadaye. Na wale wote ambao hawapendi kuwa masista waendelee kusali, waachane na malimwengu, kwa sababu sasa hivi vijana wengi sana wanapotoka na mambo ya kidunia. Wengine kanisani hawataki kwenda. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuwaombea, Mungu aendelee kuwagusa, Roho Mtakatifu awaongoze, waachane na mambo ya walimwengu, kwa sababu na mzazi akiona mtoto wake anafuata sana malimwengu, mzazi anaumia mpaka anaumwa magonjwa ambayo sio mazuri kwa ajili yetu sisi vijana. Kwa hiyo tunaomba vijana wote muwasikilize wazazi, mzazi anachokuambia mfuate, baadaye kitakuja kukusaidia katika maisha yoyote yale utakayoyaishi, iwe ya utawa, yawe ya ndoa, yatakuja kukujenga baadaye na utakuja kumkumbuka mzazi kama sisi leo hivi tunavyowakumbuka wazazi wetu kwa yale yote waliotufundisha. Isingekuwa wenyewe kutuelekeza, tusingefika mahali hapa, labda tungeshakata tamaa. Lakini kwa kufuata yale yote ambayo tulielekeza na wazazi tangu mwanzo tukiwa watoto wadogo, hayo hayo ndio yaliyotufikisha hapa, kwa sababu wazazi wenyewe ndio waliotujenga, ndo jiwe, halafu baadaye ndo msingi. Kwa sasa hivi sisi tunamshukuru Mungu, tunawashukuru na wazazi wetu kwa yale yote waliotufundisha, waliotuelekeza. Tunawaomba na wazazi wengine waendelee kuwalea watoto kimaadili zaidi, waweze kufurahia maisha ya baadaye.
Basi mtazamaji wa Maternal Lives TV, umesikia wito wa Scholastica na Sister Maria kwamba wazazi tuna jukumu la kufanya. Kwa hiyo wazazi tuwe njia, tuwaoneshe mifano kwanza ya maisha mazuri ya Kikristo, maisha ya Kikatoliki, kama Mtume Paulo anavyosema katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 11 aya ya kwanza kwamba tuwe mfano. Anasema basi igeni mfano wangu, mfano wa maisha ya Kikristo, mfano wa kuwa mfuasi na shuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo hii mifano ni kwetu wazazi, lakini amesema kwa vijana pia, hawa watoto tuwasikilize wazazi. Tuwasikilize wazazi, jiweze kukuelekeza kama wao walivyowaelekeza, kama wazazi wao walivyowaelekeza wakafika hapa walipo. Mtume Paulo aliwaandikia Waefeso sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 4, akasema watoto watiini wazazi wenu, lakini wanawatii wazazi wanaowaelekeza nini? Aya ya 3 ya Waefeso sura ya 6 na ya 4 amesisitiza kwamba ninyi kina baba basi msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika mafundisho ya Bwana. Hivyo kuna wajibu kwa wazazi, lakini kuna wajibu kwa watoto, na katika hayo ndio katika kushirikiana hivyo basi tunaweza tukafungua njia nzuri. Lakini kuna kitu kimoja amekisema hapa Sister Maria kwamba basi hata sisi watoto katika kuishi kwetu tuwe karibu na wazazi, lakini tuwe karibu na kanisa. Ameyasema pia Sister Schola kwamba tuwe karibu na kanisa, tushiriki vyama vya kitume, tushiriki jumuiya, tuwe kwenye utoto, tuwe labda kwenye viwawa, mafundisho mbalimbali ya kanisa. Tunapofanya hivyo yanazidi kutujenga, kwa sababu bila Kristo hatuwezi lolote.
Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe amesema kwenye Injili ya Yohani sura ya 15 ile aya ya 5 na ya 6, amesisitiza akasema, bila mimi hamwezi lolote, kwa sababu yeye ndiyo mzabibu wa kweli na yeye na sisi tuko matawi. Sasa ukijitoa kwenye tawi ukaanza kuishi malimwengu kama alivyosema Sister Maria, ukaanza kufuata malimwengu haya ambako sasa hivi wanasema dunia hii ni tambara bovu. Kwa hiyo unaweza kujikuta katika kufuata hayo ukapotoka, ukashindwa kuwa baba mwema, ukashindwa kuwa mama mwema, wala mtawa mwema. Hivyo basi katika utulivu na katika kuwa watu wa sala na kufuata maisha yenye maadili mazuri, maisha ya sala, maisha ya kujiheshimu na kujitunza na kutunza usafi wa moyo, basi ndiko unaweza ukasikia sauti ya wito ulioitiwa, kwa sababu pengine wanachanganyikiwa wengi, kwa sababu anakuwa hajui sasa ni sauti gani. Sauti hii ni ya Mungu. Yalimkuta Samueli kwenye kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 3 aya ya 1 mpaka ya 23. Samueli alipokuwa anaitwa kama kijana, naye alikuwa hamjui sana Mungu, lakini alikuwa anaenda kwa baba yake. Baba yake Elia anamwambia, baba, unaniita? Anamwambia, sijakuita. Labda kalale tena. Mpaka mara ya tatu baba akamwambia Samueli, inawezekana hii sauti ya Mungu. Hivyo sasa hivi akikuita tena, mwambie nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Kwa hiyo haya yametoka kwa wazazi, lakini umeona jinsi kijana naye anapambana kuisikiliza sauti, lakini kuna sauti nyingi za malimwengu pia zinamuita, anakuwa sasa anachanganyikiwa, hii ni ya Mungu, ni ya baba, ni au ni ya malimwengu. Kwa hiyo ili kumsaidia aweze kuisikia sauti iliyo nzuri, sauti ya wito ambayo itampeleka kwenye wito sahihi, uwe wa ndoa, uwe wa utawa au ule wa daraja takatifu la upadri, basi anahitaji maongozi, na maongozi atayapata katika kanisa, kwa sababu kanisa lina mababa askofu na wasaidizi wao mapadri. Hawa ni viongozi wetu wa kiroho, wanaweza kutusaidia kwa sababu mamlaka yote Bwana wetu Yesu Kristo ameliachia kanisa. Injili ya Mathayo sura ya 28 aya 18 mpaka ya 20, kwamba mamlaka yote mbinguni na duniani amelipatia kanisa. Hivyo tunapowasikiliza mapadri wetu, tunapowasikiliza pia wazazi wetu, na wao ndio wanaoweza kutulisha. Kwenye Injili ya Yohani sura ya 21 aya 12 na kuendelea, tunamsikia Mtume Petro ambaye ni baba mtakatifu wa kwanza anapewa mamlaka, anaambiwa wewe chunga kondoo wangu, linda, lisha, wachunge hawa wapate malisho mazuri. Hivyo ina maana kupitia kanisa chini ya Baba Mtakatifu, kwa sasa ni Papa Francis, basi tunaweza tukapata mambo mazuri kama haya ambayo nyinyi wenzetu mmeyapata, na sasa mko kwenye utawa mnafurahia. Ni kitu gani unaweza kusema sasa hivi hiki yani kinanifanya nisikie furaha sana katika huu wito ambao nimeuchagua mpaka nitakapokuja kuweka nadhiri za daima? Nianze na Sister Scholar. Kitu gani mpaka sasa unaweza kusema kwa kweli najiona niko kwenye njia sahihi, kwa sababu kinanipa furaha moyoni, pamoja na changamoto zote zinanifanya kweli niendelee kutazama mbele?
Aha. Mimi hasa kinachonivutia kuwa karibu na Mungu ambayo inanifanya kuwa na hazina baadaye nikifa au baada ya kumaliza safari ya maisha. Kikubwa zaidi ninachokipenda, nimependa maisha, jinsi tunavyoishi maisha ya pamoja, na hasa kitu ambacho nakipenda zaidi, kushiriki Ekaristi Takatifu kila mara kwa mara, ndicho kinachonivutia katika maisha yangu.
Sister Maria.
Mimi kilichonivutia zaidi katika maisha haya mpaka leo hii nilipo ni kukaa zaidi na Yesu wa Ekaristi, kushiriki sakramenti ya kitubio mara kwa mara. Mimi hicho ndio kilichonifanya zaidi naendelea kufurahia maisha yangu. Mara kwa mara tunasali, asubuhi tunasali, mchana tunasali, saa 9 jioni na saa 2 usiku. Mimi hii ndio kilichonisaidia mpaka leo. Napenda sana kukaa na Yesu, kumsikiliza Yesu ananiambia nini, tunaongea naye, nimeshindaje siku ya leo, namshukuru, naendelea kumshukuru mpaka leo. Hiki ndio kilichonifanya zaidi niendelee kufurahia maisha.
Mtazamaji wa Maternal Lives TV, umesikia maisha ya utawani. Basi mwambie mwanao, mwambie binti yako, nawe binti unayetazama, sikia hiki. Kuna fursa nzuri ya kukaa karibu na Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna fursa nzuri ya kusali mara kwa mara, kwa sababu kuna ratiba nzuri ya kusali, watu unaenda unasali kwa Yesu Ekaristi, lakini fursa nzuri pia ya kupokea hayo masakramenti, hasa sakramenti ya kitubio na Ekaristi Takatifu, ambayo ni chakula cha kweli. Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe anasema, msipokula mwili wangu na kunywa damu yangu, basi nyinyi hamtapata uzima wa milele. Injili ya Yohani sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 63. Yesu kwenye aya ya 53 amesema mimi ndimi chakula cha kweli. Sasa masista wanatuambia wana fursa hiyo ya kuweza kula mwili wa Kristo kila siku, kwa sababu wanashiriki adhimisho wa sadaka ya misa takatifu kila siku, lakini pia wanaweza kushiriki sakramenti ya kitubio ambayo inatusaidia kuondoa takataka, kwa sababu kimojawapo kibaya kabisa ni maisha ya dhambi. Dhambi zipo na tunaanguka kila leo, lakini kupata ile fursa ya maondoleo ya dhambi ndio kitu kikubwa zaidi. Sasa hawa wanasema katika maisha ya utawa wanaipata hiyo fursa ya kuondolewa dhambi, kwa sababu dhambi ni mapambo ya shetani. Mwinjili Luka ukisoma sura ya 11 aya 24 hadi 26, tunaambiwa dhambi ni mapambo ya shetani. Sasa haya mapambo ya shetani tukiwa huku mtaani, ina maana kama hauko utawani, ukiwa huku utawani una nafasi ya kuondoa hayo mapambo ya dhambi kwa njia ya sakramenti ya kitubio. Kwa hiyo sakramenti ya kitubio ndio inatuondolea zile dhambi na tunabaki weupe, kwa sababu waraka wa kwanza wa Mtume Yohani kwa watu wote sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 8 anasema mtu akisema hana dhambi anajidanganya, tena muongo kabisa, na anafanya hata Mungu kuwa muongo. Kwa hiyo kwa sababu maisha yetu tunakuwa tunavutwa, wengine tunatenda dhambi, tunakoseana sisi wenyewe, tunamkosea Mungu. Kwa hiyo tunahitaji sakramenti. Sasa kwenye utawa, moja ya faida anakuambia wamefurahia sana kwamba wamekuwa karibu na maisha hayo ya sakramenti ambayo pengine huku mtaani unaweza usiyapate sana. Mpaka ukaombe padri, naomba maungamo, au labda ratiba ile pengine na nafasi huna. Kwa hiyo uwe kijana mwanandoa, uwe ni mwanafamilia au kokote kule, ukiwa huku mtaani inabidi kupambana kweli kweli, kwa sababu sakramenti hizi ni kubwa. Kwanza ni sakramenti za uponyaji. Kupokea sakramenti ya kitubio unaponywa roho, unakuwa mweupe. Kwa hiyo unaweza ukashiriki Ekaristi Takatifu ukampokea Kristo, kwa sababu huwezi kumpokea ukiwa katika hali ya dhambi. Sasa sehemu yenye fursa mojawapo ni utawani. Kwenye mashirika haya, mkwe kijana ambao unajisikia wito wa upadri, ina maana ukienda kule fursa zipo, unaweza ukawa unapata fursa ya maisha ya sakramenti. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana na nimeshukuru sana katika mazungumzo haya. Naamini anayetufuatia katika kipindi hiki amejengeka, ameona kwamba kumbe haya maisha sio tu kwamba ni mtawa, lakini pia hata ukiwa uraiani ukawa ni muumini wa kawaida, bado unahitaji maisha haya haya ambayo kwa utawani unayapata vizuri zaidi, kwa sababu unajitoa mwili na roho. Lakini kwa huku katika miito mingine, hasa wito wa ndoa, pia na kwenyewe unayapata, lakini panakuwa na kaugumu fulani, kwa sababu Mtume Paulo anasema unakuwa tena umegawanyika. Waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 7 aya ya 3 na kuendelea, kwa sababu huko kuna kumfurahisha mme wako, unaacha unafanya mambo ya dunia hii kumfurahisha mkeo, unafanya mambo ya dunia hii kumfurahisha mmeo. Kwa hiyo unakuwa umegawanyika, tofauti na mtu anayeenda katika mito mitakatifu kama ya utawa au wito wa daraja takatifu la upadre, ambako anajitoa mwili na roho kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Mtu akitaka kujiunga sasa na hili shirika, mnaweza mkasema kidogo juu ya shirika hili la Mtakatifu Gemma Galgani, kwa sababu mwingine akasema tumesikia tu hawa, huyu wa Kigoma, huyu ametoka huko Morogoro, Arusha, nani Arusha, Arusha.
Arusha. Ndiyo.
Sasa wameingia kule, lakini sisi tunaona tuko mbali, tunaweza tukafanyaje? Labda mmoja amekwisha sema basi wanaweza kuwaona mababa paroko wakawaeleza kwamba tumesikia kuna shirika la Mtakatifu Gemma Galgani ambalo liko Dodoma, tunatamani kujiunga na hilo shirika. Kwa hiyo wanaweza wakafanya hivyo, lakini kuna zaidi kwamba wanaweza wakafanya zaidi ya hivyo ili waweze kujiunga na ile shirika, zaidi tu ya kuwaona labda maparoko au wale wakurugenzi wa miito. Kuna sister moja, Sister Fortunata, tulimuuliza, alisema pia kuwa kuna tovuti ambapo mtu anaweza kaingia kule akajua mengine zaidi. Lakini hasa Maandalizi yao ya kiroho, si ndio?
Ndiyo.
Maandalizi yao, labda semea hapo kidogo Sister Maria, maandalizi yao ya kusikia ule wito na kujitenga wakiwa wanajua kabisa mimi natamani kuwa mwanashirika. Kwa hiyo njia zitafunguka zenyewe kwa sababu Mungu mwenyewe atafungua. Maandalizi wakilinganisha na hizi changamoto zilizopo kwa sasa, vijana walioko shule ya msingi, hata walioko sekondari, hata na vyuo. Je, mtu akiwa kwenye chuo anaweza kujiunga na hii shirika?
Ndiyo, anaweza.
Kwa hiyo kumbe hata akiwa shule ya msingi, akiwa sekondari, akiwa chuo bado anaweza akaingia kwenye hii shirika.
Ndiyo.
Sasa anatakiwa afanye nini sasa katika kujiandaa na kuweza kupata nafasi ya muonekano hata wa kukubalika kwenye shirika?
Baada ya hapo akishamaliza kusoma, anaweza kama tulivyosema kwamba anaweza kwenda kumwona sister au paroko. Baada ya hapo paroko atamuelekeza, ataandika barua, barua itakuja mpaka kwa mkurugenzi wa shirika. Atalipokea, kama ni kujibiwa atajibiwa, halafu baadaye ataitwa. Baadaye ndo atakuja, ataenda kuondoa kwanza hatua ya kwanza malezi, yani aspirant. Kwa hiyo hata kama amemaliza chuo, anajisikia kuwa sister, tunamkaribisha katika shirika letu. Darasa la 7 tunamkaribisha na form 4.
Ndio. Aha, sasa hapo labda swali moja tu la mwisho, hakuna gharama? Maana mtu anasema ingia mashirika haya, unaweza kukuta gharama labda ni kubwa au kuna ada au sijui kuna nini ambacho labda itahitaji, na pengine familia zetu wengi, familia zetu ni za kimaskini. Sasa kuja kwenye shirika hili labda inaweza kuwa na gharama kubwa. Hilo swala la gharama likoje?
Gharama hakuna.
Mm?
Gharama hamna.
Mm.
Zaidi ni usafiri, ukifika basi.
Mm-hmm.
Hasa ni gharama ya usafiri.
Aha. Kwa kumbe ukishapokelewa, umeshatuma maombi yako kupitia hiyo njia ametueleza hapa Sister Maria kwamba umeshatuma barua yako, umepitia kwa paroko, umesaidiwa, au kama kuna mkurugenzi limefika, umejibiwa. Gharama sana inakuwa ni safari yako tu kutoka huko kuja huku shirikani na kuanza maisha.
Na nyingine kidogo kiasi.
Ndio, lakini kabla ya hapo unaweza wakasema huwa hawaingii tu hivi, wanapimwa kama wapo salama, sababu sasa hivi changamoto nyingi, unaweza kawa unampokea mtu kumbe sio, hayuko vizuri. Na hata hivyo kabla hajapokelewa kwa wengine huwa wanapenda zaidi wakae kwanza maparokiani, waanze kujifunza taratibu jinsi wanavyoishi. Kwa hiyo huwa wanafanya hivyo.
Basi mtazamaji wa Matano Lives TV, umesikia wewe binti, wewe kijana unataka kujiunga na shirika la utawa liwe la kiume au shirika la kitawa la kike kama hawa kina Sister Maria na Schola, kumbuka pia swala la afya. Maana usije ukawa unaharibu haribu maisha huko halafu afya yako, amesema changamoto nyingi sasa kuna ukimwi, achilia mbali corona, lakini kuna ukimwi. Kwa hiyo ukiwa umejitunza, unautunza mwili wako, tunza afya na usafi wa moyo, basi hayo yote yanaweza kuwa ni mchango mkubwa wa wewe kupata fursa ya kuweza kujiunga na hili shirika. Basi mimi nafikiri tumalizie kabisa, tutasali pamoja, lakini pia utatuongoza sala moja walau ya kuombea wasichana wengi ambao pengine wanajisikia huo wito waweze kufunguliwa milango, waweze kuiona njia, waweze kuja kwenye miito sahihi ya kuwa watawa, si ndio? Kwa mimi niwashukuru sana. Kama nilivyosema, mimi naitwa Pasco Maziku ambaye ni mratibu wa programu ya familia ya Nyumba Aminifu, na wewe mtazamaji wa Matano Lives TV, tulikuwa na Sister Maria na lakini pia tulikuwa na Sister Scholastica ambao wametupitisha katika safari yao, na sasa bado wanaendelea na malezi, ni wanovisi ambao wanaendelea na malezi. Baadaye tunawaombea waweze kuweka nadhiri za kwanza, nadhiri za daima. Hizo huwa zinakuwaje? Kuna nadhiri za mpaka ufike nadhiri za daima baada ya kuwa mnovisi, kuna hatua gani hapo?
Ukisha kuwa mnovisi, unaweka nadhiri za kwanza, yani za muda. Baada ya hapo
Za muda unaziweka kwa muda gani?
miaka 5
Miaka 5. Alafu ndio utakuja kuweka sasa za daima.
za daima.
Kumbe nadhiri sasa za baada ya unovisi, ukishafaulu hapo kuna kuweka nadhiri za kwanza Ambazo utaziishi kwa miaka 5, na baada ya miaka hiyo 5 sasa unaonekana umefuzu, ndio unaweza ukaweka nadhiri za daima. Moto ya shirika yenu ni nini?
Huruma na mateso.
Huruma Na mateso.
na mateso. Ndiyo.
Yale ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mtazamaji, unaambiwa moto ya shirika hili la Mtakatifu Gemma Galgani ni huruma na mateso. Huduma, huruma na mateso.
Huruma
Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo, Injili ya Luka sura ya 6 aya 36 amesema, basi iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Lakini mateso wanasema ni Kristo mwenyewe amesema, mtu akitaka kuwa mfuasi wangu basi na ajikane, achukue msalaba wake anifuate kila siku. Luka sura ya 9 aya 23, ambayo ndio moto ya shirika hili kwamba ni huruma na mateso. Lakini Injili ya Marko pia sura ile ya 8 aya ya 33 hadi 36 amesema, mtu yeyote anayetaka kuwa mfuasi wangu, aya 34, basi na achukue msalaba wake anifuate. Kwa hiyo katika kumfuata Kristo kuna kuteseka, lakini kuteseka katika nini? Ni kukubali kuteseka katika kutenda mema, tena kutenda bila kuchoka, kwa Wagalatia sura ya 6 aya 9. Basi mimi niwashukuru sana na niwapongeze sana kwa kweli, nawatakia maisha marefu ya kumtumikia Kristo katika maisha ya utawa, na ninaamini wengi watajifunza kutoka katika kipindi hiki na tutapata vijana wengi ambao watakuja kutusimulia kwamba waliona hiki kipindi na wakavutiwa kuingia katika shirika, kama sio Mtakatifu Gemma wa Galgani basi, lakini wanaweza wakaingia katika mashirika mengine ya kitawa ambako kote huko ni maisha hayo ya kujitoa kwa ajili ya Kristo na kufuata hizo nadhiri za ufukara, nadhiri za utii na nadhiri za usafi wa moyo. Basi mimi niwashukuru sana. Tusimame, Dada Maria utatuongoza katika hiyo sala, basi kuombea pia wasichana wengi waweze kuvutiwa na wito huu wa utawa, waweze kujiunga na shirika. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tuombe. E Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kipindi hiki ambacho tumekifanya saa hii. Tunasema asante. Tunakuomba Bwana Yesu, tunawaleta mikononi mwako vijana wote ulimwengu mzima. Bwana Yesu, tunakuomba uendelee kuwasaidia, uendelee kuwagusa ndani ya mioyo yao, waendelee kujisikia kwamba wewe uko pamoja na wewe. Pia tunakuomba umtume Roho wako Mtakatifu aendelee kuwaongoza katika maisha yao, waendelee kuwasikiliza wazazi yale wanayofundisha katika maisha. Tunakuomba umtume Roho wako Mtakatifu waweze kuyashika ili waweze baadaye kuyaishi. Pia kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, tunawaleta vijana wote wale ambao wanajisikia kufuata wewe Mama Bikira Maria. Tunakuomba uwasaidie waweze kupata njia ya kujiunga na maisha haya ya utawa. Tunakuomba uendelee Mama Bikira Maria kuwaweka mikononi mwa mwanao Yesu Kristu ili waweze kupata nafasi ya kuja kuishi maisha kama sisi hivi tulivyo wanovisi. Pia Mama Bikira Maria, tunajikabidhi mikononi mwako watawa wote ulimwenguni, tuweze kuishi maisha haya tukikufuata Mama Bikira Maria.
Tukitegemea msaada wa maombezi yako kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, Kwa jina la Baba,
Utuombee. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asanteni sana.
Asante.